Hello guys, habari zenu? Mpendwa msikilizaji ambao unaendelea kunifuatilia na kunisikiliza kutokea Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Kama unakumbuka, kama na wasikilizaji wazuri, niko na watu ambao mnafuatilia darasa. Jana nilikuwepo na Boni ambaye aliweza kuzungumzia habari ya mapenzi sexy live live, na jana ilikuwa kipindi ni kizuri sana, lakini leo natumaini nimekuletea tena kipindi kingine kizuri kabisa ambacho utakifurahia na utakipenda wewe msikilizaji wangu ambao unazidi kuendelea kunifuatilia hapo kwenye channel yangu ya YouTube Blcent Media na pamoja na channel ya TikTok nikiwa live kabisa Masai OG_Dar es Salaam. Natumaini kabisa mnaendelea kusubscribe channel yetu ya Blcent Media, na Mungu akubariki wewe ambao unaendelea kutusupport pamoja na kabineti ya Blcent Media wanakushukuru sana wewe kwa kuendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube. Mungu akubariki sana. Lakini msikilizaji wangu, siku ya leo nimekuja hapa studio nimekuletea mgeni eh? Kila siku sasa hivi nitakuwa nakubadilishia na kuletea wageni wa matukio mbalimbali. Tunakuwa tunajifunza vitu mbalimbali msikilizaji wangu. Lakini endelea kukaa hapo hapo, usiondoke, tutakwenda kumsalimia mgeni wetu. Anaitwa nani? Anatokea wapi? Na leo atakuwa ametuletea vitu vizuri kabisa hapa studio na mambo yatakuwa yako vizuri. Msikilizaji wangu. Mambo mkaka?
Poa mdada.
Uko poa?
Ya, niko poa, namshukuru Mungu.
Karibu sana ofisini.
Asante sana ofisini.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Steven Jesalu.
Unatokea wapi?
Nipo Tanzania tu niseme. Na yani huku na huku na huku kwa sababu mambo ya maisha. Yeah.
Okay, katika kutafuta maisha.
Yeah.
Okay, karibu. Natumaini leo umetuletea vitu vizuri kabisa.
Yeah, ndio.
Mambo maridadi.
Vitu vizuri tu. Yeah.
Okay. Mimi niseme asante na natumaini wasikilizaji ambao wanakusikiliza watajifunza vizuri, vitu vizuri, si ndio?
Yeah, kikubwa wajiandae vizuri.
Wakae hapo chini wasikilize kwamba Steve ametuletea kitu gani.
Yeah. Yeah.
Okay, Steve karibu. Mimi naitwa Masai OG_Dar es Salaam. Karibu Blcent Media, Diary ya Mapenzi na Masai. Natumaini utakuwa umesha subscribe channel yetu ya YouTube, si ndio?
Mapema sana.
Mambo ni mazuri.
Yeah, mazuri sana.
Karibu sana msikilizaji, naendelea niko na Steve hapa studio na tunakwenda kuanza kipindi chetu na Steve hapa. Leo Steve ametuletea vitu vizuri sana msikilizaji wangu ambao unazidi kunisikiliza ukiwa TikTok na ambaye utakuwa uko YouTube, na niendelee kukusisitiza kwamba ambao uko live kwenye channel ya TikTok Masai OG_Dar es Salaam, basi hakikisha hapo unatulia, unaendelea kutap tap screen yako vizuri, na basi ukituma request basi hakikisha moderator leo hapo hawapo wote, basi utavumilia, baadaye utapanda tena msikilizaji ambao unazidi kunisikiliza. Steve, leo nataka tuende na mada hii hapa.
Naam. Ndio.
Unazungumziaje kwa vijana ambao wako kwenye mahusiano? Mahusiano hayo ya vijana wazazi hawajui, sawa, serikali haitambui, ila wanakuwa katika mahusiano ambaye katika kutafuta mtu sahihi, si ndio? Na je, unazungumziaje hapo, utawasaidiaje Watanzania pamoja na vijana wengine, kwa sababu mauaji mengi sasa hivi yanatokea ni kwa vijana, wanauana kutokana kwa ajili ya mapenzi. Na kama ulimefuatilia kipindi chetu vizuri, tulikuwa na mwenzangu Kapelekeshi, tukajaribu kuzungumzia kwamba hivi kwa nini serikali isiingilie kati kama mko kwenye mahusiano ili kuepua mauaji ya lazima yasiyokuwa na hatia, yani hayana ulazima wote kutokea.
Yeah.
Serikali ikaingilia kati na kudhibitisha kwamba hawa mnabidi muachane, mlikuwa wapenzi miezi kadhaa, basi huyu mwenzako amesema muachane, mnabidi muachane, muachane kiustaarabu ili yale mauaji yasizidi kutokea. Sasa Steve, kama wewe hilo swala unazungumziaje kwa vijana wakati huo unaangalia kule kwenye kamera?
Yeah.
Sasa hilo swala kwa vijana unazungumziaje? Kwa comfortable, relax, mimi sina shida na wala usio na wasiwasi na mimi, kwa hiyo kuwa tu relax kwa kuongea kile ambacho unakijua ili tuweze kusaidia jamii yetu ya Tanzania, kwa sababu vijana wengi tunakuwa tunauana sasa hivi. Wanayekufa sio wazee, wanakufa vijana, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ehe, sasa ili tatizo unalizungumziaje? Maana ishakuwa sasa tatizo, sio changamoto, imeshafikia kuwa tatizo. Maana changamoto ni ile kitu ambayo ni iko tu mradi mradi, yani haitokei mara kwa mara. Sasa hii imezidi kuwa inatokea mara kwa mara, unakuta serikali inaweka nguvu kubwa sana kuepusha haya mauaji yasiyokuwa na lazima. Unazungumziaje hili Steve?
Kwanza kabisa nianze na hilo la mwisho kwamba mauaji yasiyokuwa na lazima yatokanayo na masuala ya mapenzi, si ndio?
Yeah. Yes, yes.
Baadaye nikishazungumza tutakumbushana, nitakuja kukupa njia kuu tatu ambazo zinaweza kukusaidia kuepuka kifo au vifo vitokanavyo na mapenzi.
Yeah. Mapenzi.
Yeah.
Yes.
Lakini nikianza na swala la vijana walioko kwenye mahusiano ambayo wazazi hawatambui wala serikali hawatambui, kama nimekunukuu vizuri eh?
Yeah. Yeah.
Okay. Jambo la kwanza lazima tuelewe kwanza, kwa sababu mapenzi ni hisia zenye hiari yenye utayari ndani yake. Yaani lazima niwe na hiari yenye utayari.
Yeah.
Sasa changamoto inakuja sehemu moja. Vijana walio wengi wanaingia kwenye mapenzi bila ya kujua mapenzi yenyewe ni nini, na ndani ya mapenzi hayo au mahusiano hayo anakwenda kufanya nini.
Ndio. Ndio.
Sawa eh? Mara nyingi sana vijana walio wengi wanaongozwa na hisia na sio akili.
Wanaongozwa?
Na hisia, msukumo wa hisia na sio akili.
Sio akili.
Mahusiano ya watu wengi sana ambayo yalidumu, akili ilikuwa na nafasi kubwa kuliko hisia. Lakini ukitawaliwa na hisia kwa asilimia kubwa, huwezi kuyaongoza mapenzi.
Ndio.
Vijana ambao wako kwenye mahusiano ambayo serikali haitambui wala wazazi hawatambui. Cha kwanza, mapenzi ni ya watu wawili, na wanapoyaanzisha mahusiano, hiyo serikali haipo wala hawa wazazi wenyewe hawapo.
Hawapo.
Kwa hiyo kuwa na mahusiano wazazi hawatambui na serikali haitambui, kwa hatua ya kwanza sio kosa. Lakini changamoto inakuja hapa kwamba lengo la haya mahusiano ni nini? Sawa. Kwenye nikitolea mfano, madereva kule VETA katika sheria zao kuna kauli mbiu moja huwa wanafundishwa, wanasema udereva wa kujihami.
Yeah.
Yaani mimi dereva, wewe dereva wa chombo kingine, sote tusaidiane kuepusha ajali. Sawa.
Yeah.
Labda nimeingia kwenye site yako, haimaanishi kwamba unigonge, ila wewe nisaidie kuepusha ile ajali, japo nimeshakosea.
Aje. Yeah.
Hicho kitu tunatakiwa tukitumie sana kama vijana katika mahusiano yetu. Tunapoingia kwenye mahusiano, tuko watu wawili.
Ndio.
Jambo la kwanza, weka akilini, kwa nini nimeingia kwenye haya mahusiano? Kuna mtu anaingia kwenye mahusiano kwa lengo la kumkomoa mtu mwingine, maybe ex wake, sawa, au jamii tu inavyomchukulia, anaamua kutumia hasira tu na kuingia kwenye mahusiano.
Yeah. Yes.
Lakini kuna mtu anaingia kwenye mahusiano kwa sababu ameambiwa wewe ni mzuri ndani ya mahusiano au unafaa, labda mtu kakuelezea sifa kemkem.
Ndio.
Kwa hiyo tulio wengi tunakuwa hatuna sababu za msingi za kuingia kwenye hayo mahusiano.
Kwenye haya mahusiano.
Yeah. Lakini sasa kuwa kwenye mahusiano, na hicho ndo kinachosababisha tunakuwa na mahusiano ambayo serikali haitambui wala wazazi hawatambui.
Hawatambui.
Kwa sababu ili wazazi waweze kutambua mahusiano yetu ni kwamba lazima tumeamua kuyaweka wazi.
Ndio.
Ndio maana mimi naweza nikamchukua kama ni mwanamke wangu, mchumba wangu, namchukua namtambulisha kwa ndugu zangu, na yeye ananitambulisha kwa ndugu zake.
Ndio.
Wazazi, nitumie kauli ya wazazi, namtambulisha kwa wazazi wangu na yeye ananitambulisha kwa wazazi wake.
Yeah. Yes.
Maana yake ni kwamba tayari kuna makubaliano baina ya mimi na mwenza.
Yeah.
Kwa hiyo siri haiwezi ikawepo, wazazi lazima watambue. Ukija kwenye swala la serikali kutambua mahusiano yetu, pia kuna utaratibu wake vile vile, kwamba baada ya makubaliano ya mimi na mwenza wangu tumemaliza taratibu zote za kimila au za kitamaduni za nyumbani huko, lazima tufike serikalini. Haijalishi tunafunga ndoa ya kidini, tunafunga ndoa ya kimila, tunafunga ndoa ya serikali, lazima tufike serikalini.
Yeah.
Kwa hiyo ili hawa watu wawili, hivi vyombo viwili, wazazi, wazazi, serikali, waweze kuyatambua mahusiano yetu, ni msingi tulioujenga katika mahusiano yetu, lengo na madhumuni ya hayo mahusiano yetu.
Yeah.
Sasa hivi kuna watu wamekuwa, mtu anaingia kwenye mahusiano anakuweka wazi kwamba bwana, mimi naingia na wewe kwenye mahusiano, lakini sina mpango wa kuolewa na wewe au sina mpango wa kukuoa.
Kudadeki.
Kwa hiyo nitakuwa na wewe kwa muda kadhaa. Ukipata mchumba olewa, ukipata mume oa.
Ole.
Umeelewa hapo?
Yeah.
Kwa hii ni ngumu kuyafikisha kwa wazazi au kufika serikalini.
Sasa hiyo ndio inaanza kupelekea vifo ambavyo ni vya lazima sasa, maana baadaye wanaingia utamu unanoga, wanashindwa kucontrol sasa kwamba hakuna channel yoyote ile ambayo inafahamu. Sawa? Ambao wale wanapelekana kwa wazazi tayari wameshaamua kuchagua.
Ndio.
Sasa hapa tunataka kusaidia wale vijana ambao wanaingia kwenye mahusiano ambayo serikali haijui na familia haijui, ili wasiingie kwenye zile changamoto, migogoro ya kuuana, ya kupigana, ya kuvunjana, kutiana vilema. Tunawasaidiaje ili, maana serikali haijui kweli, wazazi hawajui kweli, maana sisi tunakuwa katika ile hali ya kutafuta mtu kweli ni yupi unayempenda wewe au unayemtaka wewe, si ndio?
Yeah.
At least sasa unakuta hapo katikati hapa kinachotokea ni kwamba wanashindwa baadaye, kuna ile kushindwa kuelewana kama kibinadamu, maana hatujazaliwa sehemu moja, hatujalelewa sehemu moja, si ndio?
Yeah.
Sasa inatokea ile kushindwa kuelewana na kibinadamu, sasa ndio ile inatokea sasa vifo lazima sasa, maana huyu amemwambia tuachane, anasema hapana, siwezi kukuacha.
Yeah.
Sasa hapo tunawasaidiaje hao vijana haraka haraka kwenye hiyo rika hapo?
Kwanza niweke wazi jambo moja.
Mm.
Mahusiano kuwa wazi au kuwa sirini haisaidii kuepusha vifo hivyo vitokanavyo na maumivu ya mapenzi.
Mm. Mm-hmm.
Yaani ndio maana utasikia kuna wanandoa wameuana, kuna wachumba, lakini pia kuna hao wapenzi, mimi naitaga wapenzi wa rejareja.
Mm. Yeah, wapenzi wa rejareja.
Sasa kitu ambacho naweza nikazungumza na kijana ambaye ananisikiliza na kunitazama saizi, ambaye yuko kwenye mahusiano rejareja.
Mm. Mahusiano rejareja.
Yeah. Jambo la kwanza, moja kati ya rasilimali muhimu sana kwa kijana ni muda.
Muda.
Yeah. Kwa hiyo jaribu sana kutumia muda wako sahihi. Unapoamua kumkaribisha mtu kwenye maisha yako, kuna kitu ambacho lazima kinabadilika.
Mm-hmm.
Ni kitu gani? Muda wote, siku zote ninapopambana na hangaika na maisha yangu ni kwa ajili yangu.
Mm. Mm-hmm.
Lakini nikishaongeza mtu pale, inakuwa ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili yangu.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo sasa, kabla ya kuingia kwenye hayo mahusiano, lazima uwe umejiandaa kwamba haya mahusiano ninapoingia, lazima kuna masuala ya kushirikishana.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah.
Watu wengi sana mahusiano yanaingia kwenye matatizo kwa sababu wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na, niseme, kama script kichwani.
Mm.
Yaani kama script ya filamu.
Ni sawa.
Nikiwa na maana hii, mtu wakati anatafuta mwenza wa kuwa naye, kichwani mwake ameweka kitu hiki au kadhaa kwamba nikimpata mwanaume, natamani Mungu anipe mwanaume ambaye ni mpole, haongei sana, anatoa pesa, mcheshi.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Labda mwanaume na natamani Mungu anipe mwanamke ambaye hapendi kusuka sana, hazungumzi sana, anapenda hiki na hiki.
Mm.
Ameshajiandalia vile vitu, sawa.
Yeah.
Sasa katika pitapita za utafutaji unampata mwanamke, sawa, au unapatikana mwanamke.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa mkishakutana kuyaanza yale mahusiano, kichwani mwako unaanza kumtafuta yule mwanamke uliyemtaka,
Mm. Ndio.
sio uliye naye. Sasa huyu uliyekutana naye, mwenzio amezoea akiamka asubuhi mapema lazima akoge. Wewe umezoea kwamba unataka mwanamke ambaye mtakuwa kitandani mpaka saa 2 asubuhi.
Mama.
Na ndio umeweka kichwani, naomba Mungu anipe mwanamke ambaye hawezi kuondoka kitandani mapema. Mwenzio amezoea huko alikotoka kwamba lazima saa 12 aamke afanye usafi akoge.
Mm.
Mwanamke pia vivyo hivyo. Labda alikuwa na script yake ameshaandika, Mungu anipe mwanaume ambaye akilala anakuwa hivi, akiamka anaamka mapema, anafanya hivi.
Mm.
Badala yake unakutana na mwanaume mwingine tofauti
Na yule ambaye umemtarajia, mambo yanakuwa basha la makala hapo, yameenda tofauti.
na yule uliyemtarajia. Mambo tofauti kabisa.
Mm.
Sasa mgogoro unakuja hapa, mimi nahangaika kulazimisha huyu mwanamke awe yule niliyemtarajia kwenye akili yangu.
Mm.
Mwanamke pia anahangaika kulazimisha huyu mwanaume awe yule aliyemtarajia kwenye akili yake. Kwa hiyo kinachotokea hapo, tukagongana.
Kwa kweli.
Tunapishana kwa namna yoyote ile, hatuwezi kuendana hata iweje.
Eh.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikashauri ni kwamba weka mikakati na mipangilio yako unapotaka kuingia kwenye mahusiano.
Mm-hmm. Mm.
Kwa nini unaingia kwenye hayo mahusiano?
Yeah.
Lengo ni nini? Na baada ya kuingia kwenye hayo mahusiano, usiingie na script kwamba nataka nikiingia niwe hivi awe hivi awe hivi.
Mm.
No.
Nimekulia katika jamii nyingine tofauti, umekulia kwenye jamii nyingine tofauti.
Tofauti.
Kwa tunapokutana mimi na tabia yangu, wewe una tabia yake. Sasa tuungane, tuitengeneze tabia iliyo moja na tuishi ndani ya tabia hiyo, kwa sababu usione watu wamedumu na kuzeeka pamoja ukadhani wao ni malaika.
Hapana, sio malaika.
Ni kuvumiliana tu, na kuvumiliana kunatokana na nini? Nimeshatambua tabia ya mwenzangu, udhaifu wake uko wapi. Nikisha ujua udhaifu wake, siutumii kama fimbo ya kumchapia, ila nautumia kama njia ya kutumia ili tuweze kufika pale tunapotarajia. Sawa.
Yeah, yes, ni kweli.
Kwa hiyo yote kwa yote, jambo ni moja tu, kutambua kwa nini umeingia kwenye hayo mapenzi na lengo lako ni nini katika hayo mahusiano. Kwa hiyo nikija kwenye swala la kuwaokoa vijana kwamba ni namna gani ambapo mtu anaweza akaepuka aidha kuua au kuuawa kwa sababu ya mapenzi. Nitataja mambo kadha wa kadha, machache sana. Nafikiri mtazamaji au msikilizaji wetu atafuatilia, naamini atapata kitu.
Yes.
Jambo la kwanza ni lile lile niloanza nalo awali, kwamba lazima uelewe kwa nini naingia kwenye haya mahusiano, uwe mwanamke uwe mwanaume.
Kwa haya mahusiano.
Baada ya hapo, safari inapoendelea, migogoro huwa haikosi.
Yes.
Wanasema vyombo vinapokaa pamoja havikosi kugongana, lakini mimi naamini haviwezi kugongana bila kutikisa kabati.
Yeah. Ni kweli. Kwa hiyo kabati paka ulitikise, vyombo vigongane.
Lazima litikise, au apite panya mle kwenye vyombo, yeah, vigongane, yeah.
Vigongane kabisa, vivunjike.
Ina maana gani? Ina maana kwamba hata kama mtarumbana lazima ipo sababu.
Yeah.
Mara nyingi sana tunazungumzia matokeo na sio kilicholeta yale matokeo. Yaani tuna deal sana kwenye ugomvi na sio chanzo cha ugomvi. Kwa hiyo ukishatambua, jambo la kwanza, tambua kwa nini naingia kwenye mahusiano na lengo langu mimi ni nini kwenye haya mahusiano.
Yeah.
Baada ya hapo mtaishi kama wapenzi, kama wachumba, kama wanandoa, vyovyote vile. Yanapotokea matatizo yoyote katika ndoa, nisikilize vizuri. Yanapotokea matatizo yoyote katika ndoa au katika mahusiano yako, jitahidi sana, nitumie kauli moja ya kuwa bwege.
Katika ndoa. Yeah. Yeah.
Jitahidi sana kuwa bwege, yani kuwa mpuuzi, yani kuwa mtu wa kupuuzia, kuwa mwepesi sana.
Kupotezea jambo, yani ulipotezea jambo lile tu.
Yeah. Na hii ina faida kubwa sana. Linapotokea jambo lolote katika safari yenu ya mahusiano, jambo la kwanza unaotakiwa kuangalia ni kuepuka kuipa hasira nafasi, kwa sababu siku zote hasira haijawahi kutokea na matokeo mazuri. Ndio maana wanasema hasira ni mgeni anayekuja na kupita, ila matokeo yatokanayo na hasira ndiyo yanayoishi. Sasa na mara nyingi watu tunaishi katika hilo, tunasahau lengo letu ni nini. Limetokea jambo, basi tutapigana, tutafanya hivi na nini na nini, na sahau kama tuna makubaliano fulani ambayo tulipeana tukiwa tunacheka, tukiwa na amani, na tunasahau kwamba hii hasira itapita. Nikikutamkia neno fulani litadumu, ila hasira ile haitadumu.
Yeah. Haitadumu.
Lakini sasa wewe utabaki unaishi, yani kwa mfano kuna kauli watu wanapenda kutumia, yani wewe mwanamke najuta kukuoa, au najuta kuwa kwenye mahusiano na wewe, au mwanamke anakuambia wewe mwanaume gani? Sawa? Sasa ukishatamka zile kauli ukiwa kwenye hasira, baada ya hasira kuondoka, uliyemtamkia bado linaishi lile neno.
Yeah. Linaishi kichwani.
Yeah, kwamba huyu jamaa kumbe anajuta kuwa na mimi. Kwa kumbe ndo maana hii migogoro inaendelea hii. Kwa sababu mwenzangu yuko kwenye majuto. Kwa hapa anapambana namna ya kuvunja mahusiano yetu. Kumbe huenda hata sivyo, ila ni hasira tu ilimuongoza yule mtu kutamka zile kauli.
Vile.
Kwa jambo la msingi sana tujitahidi sana kuzitawala na kumiliki hasira zetu. Kitu ambacho kinafanyika ni kwamba changamoto inapotokea, kumbuka ni kwa nini uko na huyu mtu, malengo yenu ni yapi? Lakini ninyi ni wanadamu, lazima mpishane. Kwa tusiipe hasira nafasi, isipokuwa tutafute suluhu.
Ndio. Ya kusuluhisha.
Ya, siku moja niliwahi kusema kwamba unapopigana na mwenza wako, epuka sana kupigana naye hadharani. Ndio maana tunasema mtetee mkeo mbele za watu, alafu mkanye Mkiwa wawili chumbani, atakuheshimu na kukupenda daima.
Walikuwa wazee wa zamani lakini hao, sio sasa hivi vijana.
Hapana, inategemea kama wanaamini hilo. Yaani ukiamini hilo unaishi hivyo. Lakini ukiamini unaweza kubadilika, basi utabadilika. Utaishi kama hao wazee wa zamani.
Vijana wa sasa hivi vichwa ni vya moto.
Mtu anabadilishwa na mtu. Kijana wa kiume anaweza akatamani aishi hivyo. Huenda sasa wazee wa zamani kama ulivyosema, nikirudi kwenye hoja yako. Huenda mzee wa zamani alikuwa akimwambia mwanamke acha,
Anaacha.
anaacha. Lakini sasa huenda sasa hivi mimi nikimwambia mwanamke acha, wewe nani bwana?
Hawezi kuacha. Hawezi kuacha.
Umeona eh? Kwa sasa ndo unarudi pale pale kusimama kwenye lengo na kuweza kucontrol hisia, I mean hasira zetu ili zisiweze kututawala. Kwa hiyo jambo la kwanza nimesema kutambua ni kwa nini uko kwenye hayo mahusiano.
Kwa nini uko kwenye mahusiano?
Tuweze, jambo la pili nikasema tuweze kuziongoza na kuzimiliki hasira zetu. Kwa sababu hapo ndo kwenye kila kitu. Na namna ya kuzitawala hasira ni kuwa mpuuzi.
Kuwa mjinga.
Vitu kama hivyo, kuwa mjinga.
Kupotezea jambo liende, msikilizaji.
Liende tu. Kwa sababu kwa mfano wanawake walio wengi nowadays, maybe hata zamani sijui, lakini walio wengi kwa siku za sasa hasira yao kubwa ni mdomo. Ambapo vijana wengi wa sasa sumu yao kubwa ni mdomo. Yeah. Kwa hiyo yani unapoongea mwanaume anaweza akawa mwepesi sana wa kuomba radhi. Sawa.
Ni kweli.
Lakini ni kwa namna gani na anamuomba radhi mwanamke akiwa kwenye hali gani? Mwanaume tangu kuumbwa kwa ulimwengu anaamini yeye ni mtawala. Mwanamke yeyote akilitambua hili hawezi akakosa amani kwa muda mrefu ndani ya nyumba yake. Yaani kukosana kupo, ila akishajua huu jamaa ni mtawala, ni kichwa cha familia, yaani lazima kuna hali fulani, yaani kuna magomvi, kuna vurugu fulani atajitahidi kuziepusha.
Ni mtawala, ni kichwa cha familia, Kwa sababu anajua huyu ni baba na ni kichwa cha familia. Kwa hiyo vitu vingine havina sababu ya kumkomandi sana.
Hivyo.
Ni vilazimishe sana, ameshasema sina hela ya kusuka, basi hana hela ya kusuka.
Hivyo.
Lakini unakuta mwanamke ana force, mimi nataka hela ya kusuka. Inakuwaje hauna hiyo hela ya kusuka? Mimi nataka hela ya kusuka kwa sababu jirani kasuka.
Yani unajua kwa mfano kuna muda nitatolea mfano kwa mke wangu kwa sababu nina mke mzuri.
Wow, hongera.
Asante. Inaweza ikatokea vurugu pale nyumbani, sawa? Na nagundua kabisa hapa nimekosea, mimi ndio chanzo. Sawa?
Yeah.
Lakini anakuja anakueleza kwa upole na utaratibu. Inakuchoma kwanza ujue. Yule ni mwanadamu. Inakuuma.
Inakuumiza.
Yeah, inakuumiza kabisa. Kinachofuata ni nini? Unatulia, baadaye unamuita. Unamweka ubavuni. Unatuliza akili.
Unambembeleza.
Unamwambia mpenzi, tafadhali naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana. Mimi ni mwanadamu. Nimeteleza.
Ndio.
Na naomba unisamehe, mimi bila wewe siwezi.
Siwezi kuishi.
Yeah, kilichofanya nikosee ni kwa sababu mimi ni mwanadamu. Nisingekuwa mwanadamu pengine nisingekosea.
Yeah.
Lakini ili nikamilike kuwa mwanadamu lazima niwe na mapungufu.
Yes.
Jishushe, afu mpe sifa zake. Wewe ni mwanamke mzuri, wewe yani lazima ye mwenyewe anahisi kitu fulani ndani yake.
Oh.
Lakini kwamba umekosea afu bado unavimba.
Si kichwa cha familia.
Bado unajaa.
Wanaume muda mwingine mnazingua kwa sababu ni kichwa cha familia, huwezi kuomba radhi. Kuna wengine hawawezi.
Bado niko hapo hapo. Kuna wengine hawawezi, na nafikiri wanaume wote duniani hawawezi kuomba radhi kwa mwanamke anayemfokea. Yaani lazima awe mpole, kwa sababu nimesema hapo awali kwamba silaha kubwa ya wanawake sasa hivi ni mdomo.
Kwa hiyo inabidi mwanamke awe mpole. Mdomo, kuongea sana.
Kwa hiyo kama kuna vijana wanaonisikiliza sasa hivi, unapokuwa na mwenza wako, whether ni mke, mchumba au mapenzi au ya rejareja, mnapokuwa katika mahusiano yenu poleni, mbadilike.
Unatukosea lakini.
Mnapokuwa kwenye mahusiano yenu ukagundua umemkwaza mwenzio na amekasirika kweli, unapoona anafoka, chukua mikono yako, weka mfukoni, tulia, mpe sikio. Usimjibu lolote. Mwache aongee, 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 ile inamsaidia kutoa sumu.
Kijana sasa hivi?
Sijajua, nazungumzia kijana sasa hivi ambaye ana lengo la kujenga mahusiano yaliyo bora.
Yaani kama sasa hivi unamuona mwamba kasimama pale vile alivyosimama, aweke mikono nyuma vile, anisikilize na bwata we, naongea we. Hivi kwe hawezi. We, lazima kofi. Yaani lazima hapo nitatoka na ngevu.
Hapana, mimi siamini kama ni vijana wote. Mimi ndio maana narudi pale pale. Unajua iko hivi. Ukijishusha kwa mwanaume bado anarudi kwenye ile ile hali yake ya kwamba mimi ni mtawala. Lakini sasa kunyamaza ni hekima.
Yeah.
Ila sasa kusizidi, yani usipite kiasi. Lazima umuonyeshe mtu ya kwamba hili limenigusa, limeniuma, na mtu yeyote anayekupenda atakupa muda, atakupa sikio. Kwa hata kama mmekosana, najua tumekosana, tumegombana, lakini kuna maisha baada ya leo.
Yeah. Baada ya ugomvi kuisha.
Baada ya ugomvi huu kuisha, kuna muda lazima, unajua bwana, wanawake wapo duniani, kwa sisi wanaume nafikiri bila wanawake dunia haiwezi kwenda poa.
Haiwezi kwenda poa maana mashallah.
Yeah. Kwa hiyo kuna muda ambao utatulia, utambembeleza, utamuomba.
Mungu ameumba tofauti tofauti.
Sasa huwezi kumuomba kama upo katika hali ya juu. Sawa? Ndio maana narudi pale pale.
Yeah.
Mwanamke tambua nafasi yako, mwanaume tambua nafasi yako. Unajua tangu kuumbwa kwa ulimwengu, mwanamke anaamini ana ugomvi na mwanadamu.
Ndio.
I mean ana ugomvi na mwanaume. Tangu kuumbwa kwa ulimwengu kwamba huyu jamaa anajifanya yuko juu kuliko mimi.
Ndio.
Sawa? Sasa nataka nimuoneshe kwamba mimi niko juu kuliko au mimi naweza kufanya anachokifanya.
Yeye. Yeye.
Ndio maana mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kama wanawake wanasema sisi tuko sawa, basi atembeze mkokoteni akiwa kifua wazi.
Hapo haiwezekani.
Umeona? Kwa hiyo narudi pale pale kwamba tambua nafasi yako, kuwa mpuuzi, tambua nafasi yako. Wanaume wenzangu, mwanaume yote anayejitambua huwa hapigi kelele nyumbani, kwa sababu mara nyingi wanasema mbwa anayebweka huwa azingatiwe.
Yeah.
Kwa hiyo mwanaume yote anayejitambua, wanaume wengi tunafeli katika maisha yetu haya kwa kutokuwapa nafasi wanawake katika mahusiano yetu.
Muda.
Hatuwapi muda, hatuwasikilizi, hatuwaamini, tunatumia hasira, jazba.
Wanaume mmekaa kwenye contact ya kwamba kwa sababu nyie ni vichwa na nyie ni familia, pasipo nyie familia haiwezi kwenda. Mmekaa kwenye ile contact ya kwamba kuamini mimi ni mwanaume, mwanamke atazungumza nini? Hakuna cha kuzungumza. But kama ni wewe umekosea, nikakwambia sina uwezo wa kukwambia kwa sababu wewe ni kichwa, kichwa huwa hakikosei. Si ndio? Kwa hiyo ndio maana unakuta mara nyingi sana wanawake, mwanamke anakuwa anashikwa na hasira, anaongea sana kwa sababu anaona haumpi muda wa kumsikiliza, haumpi muda wa kutekeleza kile anachokihitaji, na pia hauruhusu azungumze kwamba baba fulani hapo umekosea na hauwezi kuenda hivi, hatufiki leo, unaona?
Yeah.
Lakini sasa wanaume wengi hao 190% ambayo nimewaangalia hawataki kuambiwa. Ukimwambia mwanaume huwa ni kosa, au kama amekosea, hata ukimwambia katika hali ya unyenyekevu, yeye kwake anaona ni kosa, yani huyu amenichukuliaje?
Yeah.
Mimi naweza nikakosea kati mimi ni mwanaume. Ndivyo ninavyoamini nyinyi.
Kuna mambo mawili, mazingira, kauli. Kwa maana ipi? Kwa maana hii, unaniambia makosa yangu tukiwa katika mazingira gani?
Tuko ndani tumekaa.
Jambo la kwanza. La pili, unatumia kauli gani?
Kauli tu ya upole baby.
Nimesema hivi, yani hili swala wanawake lazima mkubali, yani lazima mlielewe. Mwanaume ni ngumu sana kujishusha, hata kama amekosea, ni ngumu kujishusha kama unamjia juu, kwa sababu anataka ashuke akuombe radhi kwa kujitambua yeye mwenyewe kwamba nimetambua nimemkosea huyu, lakini sio aombe radhi eti kwa sababu umemshinikiza afanye hivyo.
Ni ngumu.
Hawezi. Kwa unapofoka, unapofanya hivi na nini, vurugu nyingi, hawezi kukuomba msamaha, japokuwa ni kitu kidogo sana.
Kwa hiyo inabidi niwe mpole.
Yaani wewe shuka shuka tu kwamba mueleze katika lugha nzuri, muoneshe jinsi gani umeumia.
Kwamba oh baby, hapo ulinikosea unajua. Mume wangu unajua hapo mimi sikupenda ulivyonifanyia.
Ya, unaona hili na kweli bibi, unajua naomba unisamehe sana mpenzi, lakini niliteleza kama mwanadamu.
Lakini unajua unakuwa unanikosea mara kwa mara na ni kitu ambacho nakuwa sipendi, ila unanirudia kwa nini?
Unajua lazima nikosee mara kwa mara kwa sababu sijakamilika mpenzi, lakini naomba usichoke kuniweka wazi, kuniambia pale ninapokosea.
Na mimi nafurahi kwa sababu wewe ndio mwalimu wangu.
Ah, kudadeki mke wako anapata raha sana. Ah, wanaume wote mkiwa hivi, mimi naolewa kesho asubuhi nikimaliza kipindi.
Yeah, vitu kama hivyo.
Lakini wanaume acheni ukorofi. Nyinyi wanaume ni wakorofi lakini. Kumbe nimeshagundua msikilizaji, leo tumepewa dili kwamba mwanaume lazima ushushe temperature ili uweze kuzungumza na mume wako, haswa tunazungumza kwa wanandoa lakini kwa wewe ambao hujaolewa, alafu ni mpenzi tu umekutana naye, umekutana na Asmani uko barabarani, weka mletee mdomo tu. Oh, unajua mimi na wewe nilikutana na wewe bahati mbaya, mfokee tukukute hauna meno. Sawa msikilizaji unayetusikiliza. Kwa hiyo usiende kumfokea Asmani. Na pia huyo Asmani kama unayo una matarajio mazuri, basi hakikisha unashusha temperature alafu unazungumza naye. Lakini hii ya leo ni mahususi kwa wanandoa. Mwanandoa, natumaini umejifunza kitu kizuri. Mumeo akikukosea, basi shusha temperature, ongea naye vizuri. Na wewe mwanaume basi ukiona mwanamke amekukosea na anashusha temperature au umemkosea anashusha temperature anajaribu kukutengeneza, kuwa tu kama brother hapa amejaribu kwanza kushusha sauti kwanza, yani majirani wasisikie. Sawa mke wangu nakuelewa, lakini jaribu kunivumilia na kunielekeza. Wanaume wengi mkiwa hivyo ndoa itaenda na hatutakuwa na watoto mapanyarodi au watoto ambao ni waizi au watoto ambao wanakuwa ni machokora, hatutakuwa nao. Taifa litakuwa taifa nzuri kabisa mkiendapo baba na mama mkijaribu kunyenyekea na kuvumiliana, kwa sababu ameshasema tumezaliwa tofauti, tumekulia kwenye mazingira tofauti, kwa hiyo inabidi tuvumiliane na tuelekezane ili maisha yaweze kwenda vizuri. Msikilizaji wangu, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa. Karibu Blcent Entertainment Media, na hii ni Diary ya Mapenzi pamoja na Masai. Lakini hapa studio leo nipo na kaka mmoja hivi, mashallah, mke wake. Basi nikwambie tu dada, umepata mume, kuwa mvumilivu na usichoke kumsaidia, maana mambo ni mashallah. Hapa studio Masai leo kakutana nacho. Kwa hiyo msikilizaji, leo tunaendelea. Hiyo ilikuwa ni mahususi kwa wanandoa. Wanandoa, namna ya kunyenyekea, namna ya kuvumilia. Sawa? Lakini msikilizaji wangu, nimezidi kukukumbusha sana, endelea kusubscribe channel ya Blc Entertainment Media ili tuweze kuendelea na kipindi kizuri, tuweze kuwaletea watu tofauti tofauti, tujifunze vitu tofauti tofauti. Maana leo niko leo hapa studio, mambo ni mataradadi, mambo ni mazuri. Lakini pia kameramani wangu leo anaitwa 47, ila leo amevaa ni 47 lakini sio 47, ila utamjua baadaye anaitwa nani. Ila kapelekeshi leo jamani, nimemiss kapelekeshi wangu. Hamna shida, wiki ijayo mtakuwa na kapelekeshi, lakini kwa sasa hivi nitajaribu kuwaletea watu mbalimbali ili tuweze kujifunza. Lakini sasa hapa leo tunaenda kuingia kwenye mada ya kujifunza namna ya kulea watoto. Kwa nini mtoto wako anakuwa mtoto wako na mtoto wangu anakuwa mtoto wangu? Hebu baba tuambie, maana ana familia, ameshasema ana familia na ana mke mrembo sana hata kuliko Masai mwenyewe. Da, wewe mwanamke sijui katokea Uturuki, mimi sijui, ila amesema ni mke wake ni mrembo sana. Amini hivyo, mke wake ni mrembo sana kama alivyokuwa handsome. Leo tutakwenda kujifunza namna ya kulea familia kwa sababu ni baba, kwa hiyo inabidi nimpe majukumu ili aweze kukuelimisha wewe namna ya kulea familia. Kwa nini mtoto wako anakuwa mtoto wako na mtoto wangu anakuwa mtoto wangu, eh? Tunashindwa kutengeneza taifa kwa sababu mtoto akionekana anaharibikiwa hatuwezi kuwalea kwa sababu ni wa kwangu na huyu wa kwako ni wa kwako. Hebu tusikilize mwanafamilia anasemaje ambaye ana watoto na mke, tuone inakuwaje. Narudi kwako kwamba nataka nikuulize swali. Unazungumziaje hili swala? Mtoto wako wewe ni mtoto wako na mtoto wangu mimi ni mtoto wangu mimi. Ili swala unazungumziaje kwa jamii? Kwa sababu watoto wengi wanatokea wanaharibika kwa sababu ni mtoto wako wewe na mtoto wangu ni mtoto wangu mimi. Wewe huwezi ukamwonya mtoto wangu na mimi siwezi kumwonya mtoto wako. Ili swala kama baba mwenye familia unazungumziaje? Au na wewe hii kitu unaipinga kwamba ukikuta nimemwonya mwanao kwa sababu amekosea na amefanya kitu ambacho si kizuri na ni bado ni mtoto nikamwonya, alafu baadaye ukaja ukapanic. Hii kitu unazungumziaje ili tuweze kusaidia jamii?
Ongezeko la watoto wa mitaani na mimba za utotoni imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sasa. Na hii yote mizizi ni hawa watu wawili.
Yeah.
Mahusiano, mapenzi, ndoa. Mtoto wangu sio mtoto wako, mtoto wako sio mtoto wangu. Mimi kama mimi nikikuta jirani anamwadhibu mtoto wangu, kwanza nitahitaji kujua Kwa nini anamwadhibu?
Ndio.
Amefanya kosa gani?
Ndio.
Jambo kubwa ni kwamba dunia ya sasa hivi imebadilika. Hayo mambo zamani yalikuwa yanafanyika vizuri sana.